Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East and create awareness on human trafficking and modern day slavery. Today, I'm just sad to announce the death of one of our team strong. She's called Rhoda Kerubo Nyanchongi. She was stabbed in Saudi Arabia and then she came back home very sick, but she later died. Nataka kuambia watu, kuna watu wanadunga watu visu. Huyu ni victim wa kudungwa kisu akienda kutupa taka. Alirudi kama ni mgonjwa, alirudi na open wound yenye iliwakosti sana, akaenda akawekwa hospitali, akakaa hospitali sana, lakini akaaga. So the family just reached me out and requested if we can help us Team Strong. They have shared their WhatsApp link with me, of which I'm going to share on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, because we are not allowed to put numbers on TikTok. And the number that you're going to send money to, anything that you have, tumsaidie waweze kuzika mwili. She has left two kids behind. The number italeta majina, inaitwa Malaki Nyanchongi. That is their family name. We can help. But nataka kuambia watu kwenda kutupa taka ni riski sana, because yeye vile alirudi walimuuliza kwa nini alikuja na hiyo open wound, akasema alidungwa kisu wakati alikuwa ameenda kutupa taka na kujua nani alimdunga. So unajua hao watu wakiona saa ile umelose value kwao, kama huwezi kuwasaidia they don't care. Hata even kurudi nyumbani ilikuwa ni shida. Alikaa sana hadi ile gundi kaoza huko. So amerudi nyumbani with an open wound, wakidhani watamsaidia, lakini ni kama likuja kaleta tatizo. I'm just praying for all ladies, all our team Gulf men, both men and ladies working in Gulf countries. I know life is not easy, but Mungu atawatetea na tutazidi kuombeana mema. But nataka kuomba watu wa Team Strong, watu wa The Lucky Mum Family, tukutane pale kwa Facebook. Saa zingine maybe that is one way pia ya kukutana na wale watu wako Gulf. Maybe uko Gulf na hujui utakutana na wengine aje. The WhatsApp group is going to unite us so that tuone vile tunaweza kusupport hii family ya Rhoda Nyanchongi. Imekuwa ni kitu ingine ya kuhuzunisha sana, but naomba Mungu afariji familia na awape nguvu. Nitazidi kuwakumbusha kila wakati, lakini wacha niweke linki pale. Bado tutakutana pia na family members pale kwa hiyo WhatsApp group so that tuweze kuona vile tunaweza kusaidiana. Thank you guys, tushirikiane kwa pamoja.